Papa Francisko amekutana mjini Vatikani tarehe 8 Septemba 2022 na maaskofu wanaohudhuria mafunzo yaliyoandaliwa na Baraza la Kipapa la Maaskofu na la Makanisa ya Mashariki. Kwa mjibu wa taarifa kutoka vyombo vya habari imesema hawa ni maaskofu ambao kwa siku hizi katika Chuo cha Kipapa cha Regina Apostolorum Roma wanaendelea na mkutano wa mafunzo ya maaskofu wapya iliyoandaliwa na Baraza la Kipapa la Maaskofu. Kozi hiyo imeanza mnamo Septemba 1 ambayo itaongozwa na mada kutangaza Injili katika kipindi kinachobadilika na baada ya janga, huduma ya askofu. Baada ya misa ya ufunguzi iliyoongozwa na Kardinali Pietro Parolin, katibu wa Vatikani, walikabiliana na siku za kazi zilizopangwa kwa mada maana na upendo wa kanisa la kisinodi, elimu katika uongozi wa kisinodi, namna ya kukabili matatizo kwa namna ya pekee, umakini wa nyanyaso, kanisa baada ya janga la Uviko 19, uzoefu wa kuishi kwa utawala wa jimbo, kuishi katika ulimwengu wa vyombo vya habari zaidi ya dhana ya kiteknolojia, matashi mawili yaliyoelekezwa na Papa Francisko katika mchakato wa safari ya kanisa, familia na udugu wa ulimwengu, na utakatifu wa kiaskofu katika umoja wa kanisa. Katika hatua ya kwanza, kati ya waliotoa hotuba walikuwa ni baadhi ya wakuu wa mabaraza ya kipapa. Tarehe 8 Septemba, Kardinali Marco Coeret, mwenyekiti wa Baraza la Kipapa la Maaskofu, aliongoza misa katika kanisa kuu la Mtakatifu Petro na baadaye washiriki ambao wamepokelewa na Baba Mtakatifu Francisko. Kwa kuwa haikuwezekana kuandaa kozi hiyo katika miaka ya hivi karibuni kutokana na Uviko 19, mwaka huu malezi yanafanyika katika vikao viwili. Cha kwanza kinaendelea ambacho kinahudhuriwa na maaskofu wapatao 150 na cha pili kwa mada hiyo hiyo wataanza tarehe 12 hadi 19 Septemba tena katika chuo kikuu cha kipapa cha Regina Apostolorum ambapo wanatarajiwa kuwapo takriban 170. Vikao vyote viwili vinashuhudia ushiriki wa kundi la maaskofu wanaotegemea Baraza la Kipapa kwa ajili makanisa ya Mashariki, ambapo wengine wataendelea na baadhi ya mikutano iliyoandaliwa na baraza hilo.